Siku ya Jumapili ya tarehe 29 mwezi wa 12 mwaka wa Bwana wa 2024, na tunaendelea ama tunakwenda kuhitimisha somo letu ambalo tumelianza la nguvu ya hekima, na leo tunaangalia hekima ya wanadamu. Twende na mimi kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 2 mstari wa 13, halafu tutaruka tutarudi mstari wa 5. Biblia inatufundisha kwamba iko hekima ya mwanadamu. Mungu alipomuumba mwanadamu katika bustani ya Eden akaweka na hekima ya kibinadamu. Biblia haijasema hekima ya wanyama. Biblia haijasema hekima ya wadudu. Imesema hekima ya nini? Ya wanadamu. Ni kwa nini? Ni kwa sababu kuna ile hekima ya mwanadamu inayotufanya tunajisitiri hata na miili yetu, ambayo hiyo wanyama hawana, ambayo hiyo wadudu hawana, lakini sisi wanadamu tumepewa hekima fulani ambayo inatusitiri tuweze kuishi vizuri. Hekima ya wanadamu ni nini? Ni uwezo wa kutumia maarifa, uzoefu na ufahamu wa kina ndani ya mifumo ya kisiasa ili kufanya maamuzi bora kwa ajili ya watu. Kuna maarifa na ufahamu na kuna yale maamuzi katika mifumo ya kisiasa ili kuwafanya watu waweze kuishi maisha bora. Mithali sura ya 3 mstari wa 13 mpaka wa 14. Ukiwa na ufahamu ambao ni mdogo utaweza kusema kwamba tumesikia mahubiri hayo miaka na miaka. Lakini ukiwa na maarifa, ukiwa na ufahamu wa kimungu, utaelewa kile ambacho Mungu anakiachilia kwa ajili ya watu wake. Ndio maana anasema heri yule mwenye maarifa na ufahamu, kwa sababu amezidi biashara ya dhahabu safi. Ufahamu una faida kubwa sana, na ndio maana Hosea anasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa nini? Maarifa. Mtu akiwa na maarifa ya kutosha hawezi kuangamizwa, lakini akikosa maarifa ni rahisi kuangamizwa. Na ndio maana Mungu anatuonea huruma, anasema lazima wajue kwamba hekima ya mwanadamu imesimama kwenye maarifa, imesimama kwenye ujuzi, imesimama kwenye stadi, ili tuweze kutembea sawa sawa. Na Mungu alipomuumba mwanadamu aliweka na hekima ya kumtosheleza katika kuitawala dunia. Hekima toshelezi kwenye kutawala, sio kwenye kuangamiza wala sio kwenye kuonea, kwenye kutawala. Twende na mimi kitabu cha Mwanzo, Mwanzo 1:26 mpaka 27. Sasa hekima ya wanadamu imejikita kwenye vipengele. Kipengele cha kwanza, ufahamu wa maadili katika malezi. Mungu amempa mwanadamu ufahamu wa maadili katika malezi. Mungu ametuumba ili tuweze kuwa na ufahamu mkubwa wa kulea, ili ile nguvu ya kulea iweze kuendelea kukua kutoka kizazi kimoja kwenda kizazi kingine. Twende na mimi tuangalie kitabu cha Mithali, Mithali 22 mstari ule wa 6. Ukimlea mtoto kwenye njia, usione uvivu ukamwambia twende kanisani, yani mkokote. Kuna kitu ambacho kinaumbika ndani yake. Anapokuwa mtu mzima hawezi kuacha kwenda kanisani, hawezi. Lakini kama unasema kwamba kule kanisani ni mbali, ngoja yabaki nyumbani, kuna kitu ambacho unamtengenezea, vitu ambavyo hataweza kusurvive kwenye maisha yake ya kiroho. Jambo la pili, uwezo wa kujifunza. Injili ya Mathayo sura ya 11 mstari ule wa 29. Kwa hiyo hekima mwanadamu imejikita kwenye eneo la kujifunza, na ndio maana tunapeleka watoto shule, kwa sababu ndani yetu tuna hekima ya kujifunza. Jambo la tatu, uvumilivu na subira. Mungu alimuumba mwanadamu akaweka na moyo wa kuvumilia, akaweka na moyo wa kuwa mvumilivu, na akatuletea kwamba hii ni sehemu ya tunda la Roho. Uvumilivu ni tunda la Roho, ni kitu ambacho Mungu, ni package ambayo Mungu ameiweka. Hata kama tumeomba majibu kapata mwaka kesho, anataka angalie hapa katikati pana uvumilivu. Twende na mimi tuangalie kitabu cha Wakolosai, Wakolosai 3 mstari ule wa 12 mpaka ule wa 14. Jambo la nne, kutambua hisia za wengine. Hekima ya mwanadamu imetengenezwa ili kutambua na wengine wana hisia gani. Tuangalie Wafilipi sura ya 2 mstari wa 2 hadi ule wa 8. Katika hekima ya mwanadamu lazima kuwe na hisia ya kujali wengine, jinsi alivyo, mindset yake, maisha yake. Hivyo Biblia inaposema Inaposema uangalie mambo ya wengine, sio kwenda kuchunguza kwenye umbea. Yaani kuna kuangalia mambo ya wengine, shetani analibadili neno, anakwambia hii huko ndani ya neno, wewe angalia maisha yake anavyoishi. Biblia haiko hivyo. Kuangalia mambo ya wengine sio kwenda kupekenyua. Kuangalia mambo ya wengine sio kwenda kupekenyua umbea. Kuangalia mambo ya wengine kufanyika baraka, ndio tafsiri yake.